Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
HekaHeka Unlimited.
Tumepaza sauti.
Bwana, tujue moja.
Time ya HekaHeka ya leo ndio hii hapa, na namna inavyoanza jua kwamba hiyo ni HekaHeka.
Umeona eh?
Naruhusiwa kuongeza kidogo kitu,
Kwenye HekaHeka.
Unafanyaje?
Mheshimiwa Spika.
Basi sawa. Basi tusikilize HekaHeka.
Tulikuwa na harusi kijijini, kijiji kimoja kuvuka Chipu. Pale palikuwa pana harusi. Niliondoka mimi kama MC, pamoja na hapo nilikuwa nampiga picha wangu pia alikuwepo, anaitwa Mr. Laurian, tulienda naye kule. Lakini tulikuwa watu wengi ambao tulitokea hapa Sumbawanga mjini kuelekea maki harusi ilikuwa imefanyika kijijini. Kufika kule harusi ikawa inaendelea. Baadaye tukawa tumeelekea ukumbini, baada ya kutoka kwenye shamla shamla za kanisani mpaka nyumbani, sasa tukaelekea ukumbini. Kufika ukumbini, kumbe palikuwa pana mvutano wao wana familia. Nadhani kidogo hawakuwa wameelewana kwa jambo moja dogo sana wanalofahamu wao. Basi sisi pasipo kujua tukaingia ukumbini, tukaanza kusherehesha, mimi nikiwa kama MC, mwenzangu Lauriani akiwa mpiga picha. Baadaye tulikuwa tuna mama mmoja hivi maarufu sana anaitwa Mwalimu Michese, naye tulikuwa naye, alikuwa ndo mpambaji na mtayarishaji wa keki katika sherehe hiyo. Mara ghafla likatokea kundi la nyuki. Lile kundi la nyuki likaanza kuwalenga wale wahusika ambao wanasherehesha ile shughuli siku hiyo na baadhi ya waalikwa. Mimi kama MC, wakati nimeshika kipaza sauti changu naongea, mara nikasikia nyuki mmoja kaja kanigonga kwenye mdomo wa juu kwa juu ya mdomo. Sasa maumivu ya nyuki nikadondosha mic. Mwenzangu mpiga picha yeye, wakati ndo ameinama sasa anaseti kamera yake vizuri anachukua matukio, akashtukia naye amepigwa na nyuki wawili kwa ile jicho moja. Maana kwenye kupiga shooting kuna kama jicho moja kama unalifumba moja lingine lipate nafasi ya kuona vizuri. Basi lile lenye kuona vizuri likapigwa na nyuki sehemu ya juu ya kopi, nyuki kama wawili pap pap, akaachia kamera. Na kuna mama mmoja ambaye nimemtaja alikuwa ni Mwalimu Michese, yeye alikuwa ni sehemu ya mpambaji. Naye katika vigelegele vigelegele na nini, naye pia nyuki kwenye mdomo wakamtandika. Da, basi ile pukushani ya pale ikabidi mzazi wa mwanaume, mzazi wa bwana harusi, walingatwa wengi, wengi walingatwa, lakini baadhi, sio kwa maana ukumbi mzima.
Na watu wengine hawakung'atwa lakini
HekaHeka Unlimited.
Ndipo mzazi wa bwana harusi akatamka akasema, sawa, nafahamu huyu ni fulani. Mzazi wa bwana harusi akatoka akaelekea tusiko kujua sisi. Haikuchukua hata dakika 15 wale nyuki hatukuona wametowekea wapi, wakatoweka nyuki wote.
wakaondoka. Alifanyaje babake bwana harusi?
Lakini mzazi wa bwana harusi aliposema, alipoinuka akasema, nafahamu huyu ni fulani, nafahamu huyu ni fulani kanifanyia hivi, kwa maana kwamba anamtamka kwamba huyu alimfanyia, maana ndio aliyemletea nyuki. Mzazi wa bwana harusi akaondoka. Wakati hatukujua, alitoka tu pale huyo akatokomea.
Alivyoondoka hamjajua kaenda wapi.
Baada bibi harusi na bwana harusi, kwanza bwana harusi naye alikongotwa na nyuki, alingatwa na nyuki bwana harusi.
Bi harusi na bwana harusi hapo kwenye
Kasoro bibi harusi walimfunika na shela, hakung'atwa na nyuki. Ila mzazi wa bwana harusi ndio alitaharuki na kusema huyu ni fulani namfahamu. Kurudi nyuki wote wamepotoweka, na mzazi akasema sasa naomba muendelee na sherehe. Mimi nahisi mzazi alienda kufyatua mtego aliyojua nani aliyemtegea.
labda alipiga radi naye.
Labda naye alirusha radi yake huko, na huyo bwana akabidi aondoe nyuki wake, akaona kazidiwa kwa silaha. Yeah. Basi baada hapo mzazi kurudi na nyuki akiwa ameshatoweka, sherehe iliendelea kama kawaida. Lakini mimi kama MC nikaona hapana, haya mazingira katika ushereheshaji wangu sijawahi kuyaona na hayajawahi kunitokea. Ile kazi nilisarenda.
Ukacha.
Nikaacha ile kazi, nikamkabidhi mwalimu mmoja wa sekondari kule, mwalimu mmoja Mchaga nadhani yule. Ndio aliendelea na ile sherehe mpaka sherehe akaimaliza. Mimi nilikaa pembeni, mimi siwezi, nilikaa pembeni na kugulia maumivu yangu.
Ukaambia mimi siwezi.
Maana niliona tamaduni ndani ya sherehe imeingizwa, tamaduni ambayo sio ndio. Nikaona hapana, nikae pembeni.